Hii leo wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiweza kufunga siku ya Jumatatu Septemba 23, 2024, wakati akifunga tamasha la tatu la utamaduni la kitaifa, ameweza kuzungumza yafuatayo na akiweza kutupa jembe kupitia kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia na vyama vingine vya upinzani. Alafu baadaye nitakusomea comment za wadau mbalimbali wakieleza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa Samia amesema kwamba ninafurahi kuwa kabla ya kuja uwanjani hapa nilipata fursa ya kutembelea makumbusho ya Majimaji. Nimejionea asili ya ujasiri, kuthubutu na ustahimilivu wa Watanzania. Nimejikumbusha historia yetu na namna tulivyoweza kusimama pamoja kwa ajili ya kulinda na kutetea haki na utu wetu. Hivyo hatuna budi kuendeleza sifa hizo na kutangaza au kutanguliza maslahi ya nchi kabla ya maslahi binafsi. Tuwakatae wote wanaotaka kugawa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi. Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, sisi ni mtu mmoja. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kinajuta mikononi mwa jeshi la polisi, huku kikionyesha ni kwa namna gani kimeweza kuthubutu na kuweza kupigika ipasavyo kwa siku ya leo ambapo maandamano yao yameweza kuharibika. Sasa nikusomee komenti za wadau hapa. Mtu wa kwanza sema watu wanauawa, wewe unasema watu wanawagawa kwa sababu za kisiasa, hili halitapita bure. Mwingine anasema hatuna imani na muungano. Mwingine anasema mwaka 2025 ndio tunaisubiri kwa hamu. Mwingine anasema na tuwakatae wote wanaotumia nguvu ya dola kutugawa na kutuharibia Utanganyika wetu kwa maslahi yao binafsi. Wewe ndio tatizo bwana, unatugawa. Mwingine anasema wewe ni Mzanzibari. Mwingine anasema tumkatae Samia. Mwingine anasema tendeni haki kwa kwanza, Tanzania mnaigawa wenyewe CCM. Mwingine anasema anachosema kama watu Manyoni hawana utu vile. Mwingine anasema tunawakataa wote wanaohalalisha uchawa wa kujipendekeza. Mwingine anasema kwamba kupuuzieni kwetu watu kuuawa, mjue mnatutengenezea interahamwe taratibu, time will tell. Mwingine anasema hawa maandamano yasingekuwepo na wala kusingekuwepo na shida yoyote kama hamtumii nguvu kuua wapinzani wenu kwenye mavitabu tu. Fundisheni watoto, wanafundishwa uvumilivu wa kisiasa na watoto kutwa kucha wanafundishwa haya mambo mashuleni. Je, mifano hai ni kuua upinzani? Mwingine anasema kwamba wale wazee wa Stanza walikuwa wamoja kumpinga mkoloni na kutetea maslahi ya nchi yao ya Stanza, ila wazee wa Afghanistan wanauza rasilimali za nchi yao wa roho wa madaraka, wathamini uhai wa raia wao, hawajali maslahi ya watu wote zaidi ya kujibiambikiza mali na kula rushwa. Mwingine anasema wewe chama chako ndio mliogawa taifa la Tanganyika. Mwingine anasema tunawakataa kwa bunduki. Mwingine anasema mwaka 2025 usijali, tunaenda kuwakataa wanasiasa wote wanaotugawa. Mwingine anasema huyu rais ni muongo na mtu wa ajabu. Watanganyika ni wao wanauana, Watanganyika ndio wanaotekwa, Watanganyika ndio wanaopotea. Mbona hatujasikia watu wa kwao wakiuliwa au kupotea? Watanganyika hawa umuhimu wa kuishi. Polisi Mtanganyika, msiwaue Watanganyika wenzenu kwa amri ya mgeni. Mwingine anasema chama chako kimekuwa mstari wa mbele kutugawa. Mwingine anasema mbona wanatugawa kuliko mnaotuteka na kutuua. Mwingine anasema kwamba je, aliyetumwa wakatuteka kututesa ni nani? Anasema kama polisi ndo wanataka kutugawa. Mwingine anasema pia watawala tunawarani wote wanajihusisha na kuteka na kuwaua watu. Mungu akawapumzishe watu wanaoishi kwa amani. Mwingine anasema huyu anajua hakubariki, sasa kilichobaki ni kutumia jeshi. Huyu mama ni hapaswi tena mwaka 2025. Mwingine anasema tuanzie hapo mheshimiwa, nani alimuua mzee wetu Kibao? Uzuri umekiri, sote sisi ni mmoja na ni mtu mmoja. Sasa kwa tafsiri hiyo sote tumeshakufa, kwani tumeruhusu mtu mmoja kufa kizembe? I hate unafiki, siupendi sana. Mwingine anasema kwamba ikiwemo yeye pia tunamkataa kwa kuwa naye ni mwanasiasa. Mwingine anasema nyie ndio mnaharibu nchi yetu, msikubali. Mwingine anasema huko nchini Venezuela hakuna uhuru wa vyombo vya habari, hakuna uhuru wa Kujieleza. Wapinzani wakikosoa wanatekwa. Sasa sijui kwa nini waliruhusu vyama vingi na demokrasia yao ilikuwa ni bahati mbaya. Mwingine anasema kwamba kikundi cha watu wachache kinajifanya wao ndo wazalendo, wao ndo wanaipenda nchi, kumbe ni wezi, mafisadi, watekaji, wasengenyaji na wajuaji, na pia wanaua raia wazalendo. Kwa kweli mmekuwa madarakani kuendesha nchi kama familia yenu binafsi, huku matunda ya nchi hii mkila na kuvimbiana matumbo. Nasema kwa nini ile neno wanapenda sana kulitumia wanasiasa, hasa wanaokwepa kwenye kiti hiki? Magufuli ilikuwa lazima alizungumzie hilo neno. Mwingine anasema kwamba huyu dawa yake ni kwenye uchaguzi, tumkatae kwenye sanduku la kura. Mwingine anasema kwamba Fadhili Juma, kama hata soma sijui haki zako za msingi utazipatia wapi? Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimezidi kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni kwa namna gani leo kile ambacho kimeendelea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kusema kwamba tuwakatae wote ambao wamekuwa wakifanya siasa za kuweza kutugawa, na ikionyesha ni kwamba kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, hususan kwenye upande wa namna moja ama nyingine. Mimi nikwambie tunaitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.